Bonge moja la mtu. Timu ya Yanga Afrika imetupwa nje ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kulazimishwa suluhu hivi leo ya kutofungana na wenyeji wao Zanaco katika mchezo wa marudiano uliofanyika Lusaka, Zambia. Yanga walikuwa wageni wa Zanaco katika mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa taifa wa Mashujaa Lusaka. Wameshindwa kusonga mbele licha ya mchezo wa awali uliofanyika Dar es Salaam na timu hizo kutoka sare ya bao 1-1, lakini leo wametoka sare 0-0 na Zanaco kusonga mbele kwa bao la ugenini walilopata jijini Dar es Salaam. Katika mchezo wa leo Yanga Afrika walicheza kufa ama kupona ili waweze kupata matokeo, lakini ngome imara ya upinzani wao Zanaco walikuwa imara kuzuia mashambulizi ya Simon Msuva na wachezaji wenzake. Sasa Yanga Afrika wanaangukia kombe la shirikisho Afrika baada ya kutolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa na wenyeji hao kwa suluhu ya 0-0. Kwa ushindi huo unaifanya Zanaco iendeleze rekodi ya kuitupa nje Yanga Afrika kwenye michuano ya Afrika baada ya mwaka 2006 pia kuwatoa Nishai katika hatua kama hii ya ligi ya mabingwa kwa jumla mabao 3-2 wakishinda 2-0 Lusaka baada ya kufungwa 2-1 katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Yanga sasa itamenyana na timu iliyofuzu hatua 32 bora ya kombe la shirikisho kuwania tiketi ya kucheza hatua ya makundi ya michuano hiyo, wakati Zanaco inakwenda moja kwa moja hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Kadhalika pia wawakilishi wengine wa Tanzania Azam FC kesho wanajitupa uwanjani pale Mbabane kucheza na Mbabane Swaziland huko Swaziland, kombe la shirikisho. Kila laheri pia wawakilishi wa Tanzania kwa upande wa kombe la shirikisho Azam FC.